Yala. Mambos. Kibonge mimi na mashavu yangu. Sina makeup. Niko zangu. This is me. Natural me. So talk to me. Hey, hey. Hii nataka kwenda wapi? What is this? Okay. There. Na manini haya? Effect. Uwe. Shazeeka mishavu yote hii. Kiuni. Hapo nishakimbia kidogo, nimeenda kutafuta effect. Maana ni balaa. Zangu home. Kuna majamaa wamezima hapo. Ngoja nitoke nje kidogo. Nisalimie ndugu na jamaa. So, nambe, ask me a question and I'll answer. Asante mpenzi. Mashavu tu ndio yameongezeka basi. Akasika mishavu hii. Niambieni nini kinaendelea? Mi mzima mpenzi, mi mzima. Umeona Laurent? Kama mamangu mwenyewe bado anadai mimi kwa nini najisema mzee? Ui. Zena nakuona. Njoo mpenzi wangu.
Wewe
Naambie.
hali vipi?
Safi mzima.
Mzima mambo?
Safi, ndo baridi la huko hujaamka toka kitandani.
We, niko dansa hivyo mwanamke.
Ah, okay. Uko
E, sema jana nilikuwa kwenu kule kwenye ile sijui inaitwa Cape Joint sijui, nimerudi saa 9.
mama yangu, afu hapo sio mbali sana kutoka kwangu ya.
Aliniambia Lulu eh.
Ah, ulikutana na Lulu?
Ana Lulu nilikutana naye kabla ya pale kama wiki zimepita hivi.
Eh, tunakutana.
Akaniambia Maunda anakaa kule kule. Ah, inabidi siku moja tukutane kwa kweli.
Yeah. Kwa sasa hivi umehamia kabisa hapa hapa kazi?
Eh, nimeripoti na kama wiki hivi.
Ah, okay.
Eh.
Basi tutayajenga na kutumia namba au nayo mia kwako na nitakuwa nimepoteza hela yangu ile ile. Maana ninapobadilisha simu.
Na mimi mwenyewe simu ndo kinaniponza kubadilisha, nikibadilisha tu namba zinabaki kule kule, nabaki sina namba za watu.
Ya basi nitakudm namba yangu.
Haya, sawa.
Haya.
Haya, bye.
Suni. Haya mpenzi, bye.
Haya.
Haya. Haya, hata najua basi kutoka hapa. Ah, pashatoka. Suni, sasa mimi nakusahau vipi mpenzi? Sijakusahau, upo. Za miaka. Natabasamu kama mjinga, hata sijui natabasamu nini. Au nimeamua kutabasamu kwa mrembo. Kwa Najitabasamlisha, tunaonesha dimples kidogo. Ah, huko hamna kubwa, huko ndogo sana. Huku sasa. Zuri jamani, za kwako. Vipi? Mko wapi? Sio ndo bado uko Mbezini, sijui Kunduchi uliniambia sijui Mbezi, ndugu yangu ndo huko huko. Niko hapa. Yep. Saizi hivi natakiwa kusema bado nalea. Saizi watoto washakuwa wakubwa, saizi najilea. Ehe. Hello. Mwambieni, nipeni habari, nipeni habari. Ask me anything. Tuongee hapa. Kama kuna mwenye swali, you can ask your way. Tuongee. Televenture. Niambie mpenzi. Mzima wewe? Asubiria zawadi. Nasubiria zawadi. Mimi zawadi mtu unaruhusiwa kusema unataka nini? Au zawadi zawadi? Ha? Eti wananchi, mtu ukitaka zawadi unaruhusiwa kurequest. Sasa hiyo ukirequest inakuwa zawadi tena? Inakuwa sio zawadi eh? Anyway. Haya haya. Yoyote mwaya, yoyote utakayoniletea, I'll be so happy. Zawadi nzuri ikiwa surprise, hujui nini. Maana ukisema unakuwa na expectations, alafu you might be disappointed. But ukiletewa chochote you didn't request, you happy. Yep. Mpeni habari zinazoendelea mjini wananchi. Nipe sababu kandi, nipe sababu. Nipe sababu. Pole, siku kuna kihali ya hewa fulani hivi amazing. Hamna jua, hamna mvua. Naelewa nanenepa tu, nahisi nilivyomaliza ulezi wa mtoto wa mwisho nikaanza kunenepa. Maanake kabla hapo wala nilikuwa hata nipate mtoto sinenepi wala nini, nanenepa ujauzito, nikija kwenye kulea na kupungua narudi kawaida. This time nilivyomaliza kunyonyesha ni kama nimewekwa upepo. Kila siku nikiamka kilo zimeongezeka. Right now na kilo 76. Imagine that. Na kilo 76. Alafu mimi sio mtu wa mazoezi. Napenda kula vinono. Kwa sielewi. Mwisho wangu ni hivi, sijui mpaka nije kushtuka nimefika kilo 100 na najitahidi nipungue lakini nashindikana. Nafanya diet leo, kesho, kesho kutwa nakula vizuri kabisa.
Nyama kwenda mbele. Alafu nataka rare, sio well done. Kwa hiyo ninafumuka tu, sina jinsi. Hata hamna, hata sio kujiachia, hata sio bata la hivyo, bata la utu uzimani, sio bata la hivyo, bata fulani tu amazing. Ah, inshallah nitaachia ngoma hata sijui lini. We bwana, usiniambie hivyo, mpata mwili wa mzee Zorro, mimi si nitakuwa pepekare mimi. Yeye mwenyewe siku hizi kakonda. Sembuse mimi. Mimi kule siwezi kufika. Sasa mbona banana alivyokuwa kibonge mwenyewe kapungua. Mimi nikifika vile, unenepe vile mwenzangu na shape zenyewe zimekaza kunenepa hivyo. Kinenepa hivyo huku nyuma kama mpigwe pasi, mimi nataka kwa ubao. Sitaki. Tunanenepa. Paka begoma. Mamangu hata kuwa mnene hivyo, alikuwa mnene kiasi. Na alikuja kunenepa ni utu uzimani. Mimi tu sielewi saizi imekuwaje. Nanenepa tu. Mkubwa banana, baada ya banana ndo mimi. Katibu. Banana wa kwanza alafu ndo mimi. Bwana. Kuna picha hata lini lini hapa niliposti, sijui wiki iliyopita ile. Pale nilikuwa mwembamba. Ukinenepa na macho yanakuwa madogo. Yaani mwenyewe sielewi. Nenepa mpaka macho yameenda kwao. Au niatoe hivi. Unanenepa mtu macho yanakuwa madogo. Unajua mashavu yakizidi. Sasa tu una shavu lote hili jamani, macho yatatoka wapi? Yamebaki tu. Yanarembua lakini madogo. Tena hapo ukuta nimepaka na makeup ndo anakuwa kama Mchina. Vero. Mdogo wangu, pacha wangu. Nambieni jamani. Machaba anahitaji bra atadondoka. Du, ngoja nifanyie lifting. Hapa. Sasa mwisho sura yangu ilikuwa hivi lini? Maana hivi nilikuwa mwembamba mpaka kishavu, lakini sijawahi kuwa mashavu yangu jua makubwa makubwa hata nikikonda eh. Ngila da, ila sasa hivi limezidi. Wewe shavu lote hili kweli jamani, kweli mimi. Sema nini? So mbaya. Siku moja moja unakuwa na mshavu wako hivi. Acha tunenepe. Unaona eh? Ukikonda sana wanaongea. Wananchi. Hawa wananchi hawana jema. Acha ninenepe. Nikiona imefika serious case, nimenenepa nimepitiliza sasa. Which any by the way ndo naelekea. Kwa sababu haya mashavu, nguo saa nyingine hazinitoshi. Kwa hiyo ukiona inazidi kuwa balaa, mpaka saizi nimefika size, navaa size 12. Kwa hiyo sio mchezo. Mwisho nitajikuta nimefika size 16, natoka mbio. Size navaa size 12 which is very big. Sijui nilikuwa navaa size sija hivi, nimewahi kuwa size 8. Size 8 ni membamba. Nahisi nilikuwa between wakati nakuwa kuwa size 8 to 9, nika stuck up mpaka 10. Panya shavu na deskania. Yaani tajitahidi lakini nahisi nipungue hata size mbili hizo, niishie nibaki kwenye 10. Sababu mimi mwenyewe siko comfortable. Saizi mpaka nina kitambi na mashavu.
Kuna vitu navipenda nikinenepa, lakini sitaki kunenepa zaidi. Tajitahidi. Yani. Na kuona sikaina yangu nazidi kuwa mrembo, Marichui. Marichui wangu. Nimekubali shavu balaa. Me just loving you kama asante basi mwenzio size 12 najiona yani hapa ni kibonge yani mpaka basi. Kwa sababu nilikuwa kweli size ndogo yani nahisi nimekaa sana kwenye 10. Sasa size yani kuongezeka hizo size mbili kwangu it's a big thing. Napenda wembamba kidogo ila sio mwembamba sana, napenda unene sinenepe sana. Kipo Marichui. Anapambana nacho kitambi, nafanya ile ho ha yule si Mkorea, yule si nini, yule wa kwenye TikTok yule atafuta watu tuwe na vitambi mtepeto. Leo unafanya hivi mpaka ukija kushtuka kitambi kimelegea namna hii. Faa sana. Mama Muni wangu. Shakutana naye yule kwa watu. Anaangalia vile vitambi vyao afu vinakuwa na mtepeto fulani hivi. Sawa, tumbo linaisha, lakini siwezi kuisha tumbo nikawa nimetepeta tepeta vile. Sitaki. Napenda kuwa tough tough. Niwe mgumu mgumu, mimi kutepeta tepeta hapana hizi. Kwa hiyo inabidi nitafute way kabla sijawa worse. Mazoezi mimi jamani mvivu. Nataka nilale. Na wakati nimefanya mazoezi hapa sijui mwezi nikaona kabisa nimekaa vizuri. Siku hiyo ngoja nilale. Leo nimechoka nitafanya tena. Siku hizi hata sinywi Savannah Venture. Siku hizi nakunywa Serengeti Light. Vilivyo vitamu vinashuka tu. Jamani asante. Ngoma yangu na JD. Asante sana. Nashukuru kama mmeipenda. Ambieni. Jamani, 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 sintazima. Serengeti Light baridi pale, mnyama pale anatembea pale katikati taratibu. Alafu unakuta hiyo siku kijua kilikuwa kikali kikali, alafu imefika jioni jioni ndo umekaa unashushia bwana we. Na Jide tuna nyimbo tumefanya Taventure, hujaisikia? Angalia kwenye albamu ya Jide, nahisi ipo online. Angalia kwenye albamu ya Jide utaiona. Kuna nyimbo tumefanya. Utaiona ukiangalia. Saa ngapi sasa? Okay, saa 5. Naambie Andre, Maina More, Maina Mo. Okay. Parin. Okay. Uko saa 7 hapa saa 5 na dakika kama 33 hivi. Saa 6 kasoro.
Kwa naangalia hapo kuna mwanangu yule mkubwa ameenda shule Saturday class. Napenda kupika sana maana nepa, napika na kula. Nakula kupika. Anenepeana. Tanenepa na vya kuagiza. Jamani nauye wangu. Nimekumisi pia ye. Na iwe. Na iwe. Siku ya baraka. Nipo Ray. Nipo. Niko sasa hivi nakaa Twangoma, Kigamboni. Kwa hiyo nipo huku. Ndo kwangu. Karibu. Niambie. Nipeni story. Niulizeni maswali niwajibu. Ukiingia live afu kukawa hamna cha kuongea unajiona kama unaongea na kioo. I say. Mapresenter wana kazi kuongea peke yao mle studio eh. Haya zimefika. Msalimie yule mwanangu mzuri mzuri. Mwambie namtafutie mtoto wa kike aje amuoe. Mtoto handsome yule jamani. Nasikia Ray? Mwambie Chuchu mimi nitakuwa mkwewe hata mwaka 2070. Nikuleteeni kamkwe. Mtoto kazuri sana ise, hongera. Nyimbo mpya kwa kweli sijui. Sijui lini. Unajua huku kwenye Instagram ukikaa mtu anakwambia tunapenda kazi zako, tumekumisi, tumefanya nini. Ukitoa kazi hamna support. Yeah. Anyway, yani mimi kama mimi sijui nishajichokea. Najioneaga tu ikija itakuja, sijui lini. Sijui lini, sijui how. Bado naimba, my voice is there. Kipaji kiko pale pale, hakiwezi kuisha. Lakini sijui exactly tatoa nyimbo mpya lini. Yeah. Kwa sababu unaona eh? Wewe fala eh? Maunda anajua kuimba ila shida yake kapigwa kijini. Nimepigwa kijini nini? Kijini kaa nyumbani. Fala. Ase, na wewe amepiga kijini basi mtaalamu. Si kaenda unipiga kijini cha wapi? Hamna bana. Mi sipendagi stress tu, nahisi ndo maana nimejikalia zangu. As long as maisha mengine yanaenda, usilazimishe vitu ambavyo mwisho wa siku vinaweza vikakuumiza akili. Kwa hiyo unaona bora kikaa pembeni, nasikiliza zinapita, I like them, I don't. Hivyo, lakini nina amani kuliko unaona unafanya kazi it doesn't get appreciated. Na huwezi ukalazimisha watu wa appreciate, huwezi ukalazimisha watu wapige, huwezi ukalazimisha watu wa request, unajua eh?